السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله سبحانه وتعالى بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركها على محجة البيضاء ليلها كنهارها السواء لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلال، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ashukuru ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rahma na amani zimwendee kiongozi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na watu wake na ali zake na wafuasi wake na wale Waislamu wote watakayeshikamana na sunna zake, kalmatan wa ibadatan wa imanan, wale watakayeshikamana na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam fi aqwalihim, katika maneno yao na matamshi yao, wa akhlaqihim, na katika tabia zao. Halo, wa akhlaqihim, na katika tabia zao, wa muamalatihim, na katika tabia zao baina yao na ndugu zao, imanan wa ihtisaban, huku yote wakiyafanya kutaraji malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wakiwa na imani sahihi na thawabu za Allah subhanahu wa ta'ala kutoka katika hazina zake alizowawekea watu wema. Ibadallah, waja wake Allah subhanahu wa ta'ala. Leo khutba yetu kama kawaida yetu nataamal, tutazungukia kunako aya kadhaa ndani ya Qur'ani al-Karim zinazozungumzia sifat wa adat wa alamat ibadur rahman, waja wema, watu wazuri. Lengo langu sio kufasiri hizi aya. Aya hizi tulishazifasiriwa sana tu, na aya hizi ni nyepesi, hata kila mmoja akizitazama au akizisoma kwenye mashaf atazielewa, lakini hunaka mulahadhat. Ana uhibbu tashih almafahim, napenda kusahihisha baadhi ya fahamu. Ummat Muhammad sallallahu alayhi wasallam lama tala alaina zaman, Kadiri zama zinapanuka baina yetu na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na kusogea mbali, kila umoja anaifasiri Qur'an anavyotaka na kila umoja anaifahamu Qur'an anavyotaka. Ninaposema Qur'ani ni pamoja na sunna za Mtume Muhammad. La najat wala ilm wala faham wala manhaj illa bima kana alayhi Muhammadin alayhi salatu wassalam wa ashabihi wa man jaa ba'dahum ala manhajihim. Hakuna imani, unajua, hakuna elimu, hakuna kufaulu, hakuna kufanikisha, hakuna uchamungu ila kwa nidhamu na staili na kwa sempuli zile zile alizokuwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na sahabaze na wale wanazuoni wema waliofahamu kama waliofahamu masahaba, wakafahamu kama waliofahamu matabi'in, tabi'in, wakafahamu hivyo. Usije na imani mpya, hakuna imani mpya wala hatuhitaji sisi katika dini. Usije na fahamu mpya, usije na Viarabu vingi wala Vingereza vingi, usije na nahwu na lugha na istilaha sijui na balagha na nini. La, dini yetu inazungukia kwenye mzunguko mfinyo sana ambao hautaki kupanuliwa wala kubanwa, bal manhajun mustaqimun sahihan, ni njia iliyoko wazi, la iwaja fiha, haina upindo ndani yake, haihitaji falsafa nyingi, haihitaji ilmu al-kalam wala ilmu al-balagh wala ilmu ash-shu'ara, haihitaji mambo mengi. Hata ukiwa maamuma wa kawaida ukamfuata shekhe wako kwa hiyo manhaj, anta ala siratin mustaqim. Wa ibadu rrahman alladhina yamshuna ala al-ardi hawnan wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama, Suratul Furqan. Hapa ndipo tunaanzia, twaweza tusizimalize, Allah kitupa umur tutaendelea. Lengo langu sio hizi sifatu ibadur rahman, hizi aya tulivyozielewa aya hizi. Wa ibadur rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hawnan wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama. Sifa ya kwanza ya watu wema ibad, awalan ni watu ambao wamekubali ubudiyya lillahi ta'ala. Na mtu anapokubali kuwa mtumwa wa mtu ni kwamba ni kukubali kwamba aliyoko juu yako ni sayyid, yutaa idha amara, ni haki yako wewe kumtii pindi anapokutolea nini amri. Kama wewe unaona kuna amri za Allah subhanahu wa ta'ala bado hujazitii, yani hujawa mtumwa. Mtumwa ni mwenye kumtii bosi wake, mwenye kumtii sayyidi. Na Allah anaposema mtume balaghan anillah, almuballigh anillah, akisema pia ukawa na upindo na ukaidi na falsafa na nini, mbona hivi, mbona shekhe, mbona inasemekana, bado wewe hujawa abdulillah, haujawa min ibadi rahman, haujawa Abdurrahman, haujawa Abdallah, haujawa Abdurrazaq. La, Abdurrahman, Rahman akisema abdi anatii. Wa ibadu rahman, waja wa Allah, alladhina yamshuna ala al-ardi haunan, wale wanavyotembea kwa ardhi ya Allah kwa upole. Hapo ndio palitokea usufi humo. Walielewa kwamba kutembea ala al-ardi haunan ni mtu kuvaa kanzu fupi na kuacha ndevu na kuacha kazi na kutembea na mswaki na kukaa msikitini na kufanya dhikri nyingi na kusoma Qur'ani nyingi mpaka anafikia na kutoka huruju na kulala msikitini na kutoka siku 40 na 50, na wengine kupiga dhikri kelele kabla ya adhana na baada ya adhana, wengine kuacha nyumba zao na wengine kuacha ibada, wengine kuacha shughuli, kuleta sufia. Haunan ni kutembea kwa ardhi ya Allah ukijua kwamba kuna sayyid, kuna kiongozi, kuna mwenye nyumba anatoa sheria. Usitembee kwa ardhi ya Allah kwa kiburi cha mali, kiburi cha elimu, kiburi cha cheo, kiburi cha kuwa baba wa familia, kiburi cha baba mwenye nyumba, mwenye parsele. Hilo ndo haunan, kutembea chini ya amri za Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa mnyenyekevu, sio usufi, kuacha ibada, sio kuacha ibada. Sometimes tunazuria dini ya Allah, tunaleta mambo yako ndani ya dini. Mtu anaelewa kwamba haunan ni kuvaa nguo tu chafu, mfano kanzu chafu asifue, mnyonge mnyonge, mzembe mzembe, mpaka ananyang'anywa haki zake, hana uwezo wa kujitetea.
Al-mu'minu alqawi ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if. Yani mke wako achukuliwe, mali yako ichukuliwe, mimi mnyonge. Allah amesema wa ibadu rahman alladhina yamshuna ala al-ardi haunan. Hujaelewa kaka. Haunan ni kuwa haunan fi ma amara Allah subhanahu wa ta'ala wa ma naha anhu. Wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama, na wajinga wakimjia na habari zao qalu salama, haingie kwenye milumbano, matusi, migogo, lakini hapo sio hapo zaidi. Idha khatabahum aljahiluna fi din, aljahiluna fi din ahlu albid'a wadhalala washirk, qalu salam. Anawasomea aya za Allah, hadithi za Mtume Muhammad, thumma yaqfu rasikhan rafi' yadayhi wa rafi' ras. Mwanazoni dawa, mwana dawa huwa kazi yake sio kuwanyoosha watu kwa fimbo, hapana. Kazi yake ni kuwanyoosha kwa haki. Umeleta dhalala na kupiga aya na hadithi na msimamo haubadiliki. Hutuba ya leo na ya kesho na ya kesho kutwa na ya mwaka kesho iko vile vile. Sunna lazima itekelezwe, haki lazima ifuatwe. Unaanza hivyo kijana mpaka uzee wako unakuwa kwenye manhaji sahihi. Usijali fulani kaja kutoka wapi, usijali fulani kaja na viarabu vya kiasi gani, usijali fulani kaja na uwezo wa kiasi gani. Anta ala haq fastaqim kama umirt wala takum min ad-dhalin. Usiwe katika watu wanaenda na upepo, lazima uwe na msimamo. Shekhe mzuri ni yule angali Madina ana msimamo wake wa sunna, ametoka Madina na msimamo wake wa sunna, amepata mali msimamo wake wa sunna, amefilisika msimamo wake wa sunna, amepata maradhi ni sunni, amepata cheo ni sunni. Wa ibadu rahman alladhina yamshuna ala al-ardi haunan wa idha khatabahum aljahiluna min al-kuffar min an-nasara min ahli al-bid'ah min ahli adh-dhulm qalu salama. Kina Ahmad bin Hanbal waliteswa, kina Anas bin Malik, Malik bin Anas wameteswa na viongozi wa zama zao, hawakutoka msimamo. Kina Sheikh Nasiruddin al-Albani amehangaishwa, anafukuzwa huku nenda huku toka huku, Saudia, Dubai, Jordan, wa mata ala haq. Wa idha khatabahum jahiluna qalu salam. Hii ndio manhaji sahihi ya ahlu sunna wal jamaa. Walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama. Ahlu sunna wal jamaa, duat sahih, ibadu rahman yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, sio katika wale atamuruna nnasa bilbirr wa tansawna anfusakum. Wanaamka wanaswalisha, wanaamka wanamwabudu Allah, wanakuwa mfano katika ibada zao. Sio unaandika kitabu cha kaifiyatu sala, kaifiyatu saum, kaifiyatu alhajj, wewe unahiji kinyume na kitabu chako, unaswali kinyume na kitabu chako. Wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema sallu kama raitumuni usalli. Sio unatoa mawaidha kisha asubuhi, magharibi, kesho kwenye kijiwe cha Alkasusa tunakukuta tofauti kabisa na mawaidha yako. La, Ibadu Rahman ni wale ambao walladhina yabituna rabbihim sujadan wa qiyama walladhina yaquluna rabbana srif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama. Na kila siku wanajitahidi kujiepusha na lolote litakalowapeleka katika moto wa jahannam. Kwa sababu gani? Inna adhabaha kana gharama. Qala alulama, wanazuoni wamesema maana kana gharaman, yani kana mughraman. Mughrib maana yake nini? Unapokuwa na deni la mtu, pindi hujalilipa wewe uko kwenye chini ya himaya yake, uko chini ya yani uko chini ya kudaiwa, uko ndani ya deni. Sayulazimuka algharam, utabaki mughraman hadi pale utakapolipa nini? Deni. Kwa hivyo sayulazimuhum adhabu jahannam, sayulazimuhum adhabu jahannam, watabaki na adhabu ya moto wa jahannam, kama vile mtu mwenye gharam, yani maghram, Mtu mwenye anadaiwa anabakia na deni lake milele, haitoanguka. Kwa hivyo adhabu jahannam la mafarra minhu, la mafarra minha. Ukiondoka ukaona jaaka malakul maut wa balaghat ruhuka alhulqum, na pumzi yako au roho yako malaika anaanza kuivuta, hapo ujue kwamba kama hujatubu toba imefungwa. Farao alipoona maji amemkwama alisema, arudi kwenye imani ya Musa wa Harun. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia nini? Al'an, je, hivi sasa ndio umeamini kama Musa na Harun walikuwa manabii? Waqad asaita min qabl, na ulijifanya kiburi na jeuri katika hii dunia. Kwa hivyo waja wake Allah subhanahu wa ta'ala huwa wanajitahidi kwenda mbali na kitu kitawachowapeleka motoni. Katika alama za watu wa imani alizozungumza Ali bin Abi Talib, anasema wasna'u kamashi ala ardhi dhati shaukin tahdhar ma tara, tembea katika hii ardhi ya Allah kama vile ina vikaya, ina miba, uwe makini, uangalie wapi utatia mguu wako, wapi utatia nyayo zako, na wapi utaweka nyayo yako ya pili. Hiyo ndiyo tunapasha kwenda na muraqabatullah subhanahu wa ta'ala katika maisha yetu. Kisha wanaomba Allah subhanahu wa ta'ala awape tawfiq. Usiwe na imani, usiwe na sunna, usiwe na ilmu, ukajihisi kwamba pepo imekuwa baba yako, ukajihisi kwamba pepo imekuwa shangazi yako, au kamhukumu huyu moto na huyu pepo, kwa sababu huna ufunguo wa peponi. Kadiri utakavyoweza kuwa katika ibada, kumbuka kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala akupe tawfiq wasadadi fi alqawli wal amal, na kufanikiwa katika maneno na matendo. Walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kanu baina dhalika qawama. Yaqturu ni ubakhili, kupunguza kitu mpaka kinabaki. Yani kama mtoto mdogo ana kipande cha andazi, ukimwomba anakupa punje, ushaka kuona punje la andazi. Kwa hivyo walladhina idha anfaqu lam yusrifu, mcha Mungu anapofanya. Hapa tunakuja kwenye ndoa zetu shekh, kwenye mahfara zetu shekh, kwenye harakati zetu, kwenye diplomi zetu, kwenye mambo yetu. Mtu anakula deni kwa ajili ya ndoa, mtu anakula deni kwa ajili ya diplomi, mtu anakula deni kwa ajili ya kupokea mahari, mtu anakula deni kwa ajili ya kuoza binti, mtu anakuwa muongo escroc qualifié kwa ajili ya harusi tu. Baada ya harusi maisha yanaanza zero, unapambana na hali yako. Wenye kuchachua chakula chako hakikupendeza, hakikuiva, pilipili nyingi, chumvi haikoza, mafuta mabaya, walishachachua na umeondoka, unabaki na deni lako. Kwa hivyo waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, idha anfaqu lam yusrifu, usifanye israfu, wala tusrifu. Mungu hapendi watu wa israfu. Innal musrifina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu rabbih kafura. Watu wenye kufanya israfu ni mandugu, ni wajamaa na shaitani, na shaitani kisha mkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Walam yahturu wa kanu baina dhalika qawaman, wala hawawe mabakhili. Yani shida ya mtu ya 10,000 unampa 100, 200, 500. Mtu ana njaa unampa tende mbili tatu, au kama na masenge moja na una hando mbili. Gawa riziki ya watoto, riziki ya familia, riziki ya majukumu, lakini ufanye kiasi. Wakanu baina dhalika qawaman, munakuwa katikati. Usiwe bakhili sana, usiwe na israfu sana. Sasa hii israfu tumeitoa wapi? Israfu sisi tumezoea ni kwa matajiri. Wallahu, ukimuona maskini anafanya israfu katika umaskini wake, ujue kwamba huenda Allah akajua huyu akimpa mali itakuwaje. Unaharamisha riziki yako sasa. Katika vitu vinavyozuia riziki ya Allah na kuharamisha riziki ya Allah kwa mja wake ni kufanya israfu. Israfu yajlibu alfaqr, kufanya israfu vinaleta ufakiri katika maisha ya binadamu. Iyakum wal israf.
Walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna nafsa allati harrama Allah illa bilhaq wala yaznun wama yaf'alu dhalika yalqa athama. Tunafika kwenye maisha yetu sasa. Katika sifa za wacha Mungu ni kwamba walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, hawamshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu tuko na shirki zimekuwa nyingi katika jamii. Hamjasikia habari za wamama wanayeritadi kwa sababu eti mtoto wake kapata kitimba, kaenda kwa mashekhe wamemsomea kupona, alipoenda kanisani akapona na kaenda kanisani moja kwa moja. Vipo visa shekhe. Hamjasikia watu wako wanaritadi kwa sababu kapata mchumba wa Kanada, wa Sweden, wa Ufaransa. Binti anaritadi kwa sababu ya kwenda Ulaya na wazazi wanamsupport. Bali kijana anaacha dini kwa sababu na yeye ya kufata binti anaritadi na familia watu wanamsupport kwa returu ya $100, $200 ambazo pia huenda kupatikana kwake ni talaka baina ya mke na mume huko. Wala tashtaru biayati llahi thamanan qalila wa iyaya fattaqun. Waislamu tunashiriki Mwenyezi Mungu asubuhi na jioni. Nashangaa mzee yuko hapa na swali vitano, hutuba za Ijumaa na shiriki. Kesho nasikia binti yake kaolewa na Naswara, Naswara kaoa binti yake, na asubuhi amemnunulia kagari, kasaleta na tembelea, amemnunulia pariseri na anaishi na anakwambia leo nina wageni, wageni kafiri mwanamke au mwanamume nyumbani kwake. Tunafuga magei nyumba zetu, tunafuga watu wa aina za maajabu. Huyu Mungu tunamtia wapi kwenye imani zetu? Walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bilhaq. Hawamwagi damu. La qatratu dammin muslimin khairu min ad-dunya wa ma fiha. Tonya moja la ndugu yako Muislamu kuwa sababu ya kumwaga damu ya ndugu yako Muislamu khairun min ad-dunya wa ma fiha. Yani damu ya Muislamu ni bora kuliko vili misikiti yote Makka na Madina. Tuache basi hizo nchi zingine. Ni bora kuliko kuangamiza Makka na Madina kuliko kumwaga damu ya ndugu yako Muislamu. Kumwaga damu sio lazima mchome kisu, Sheikh. Kumwaga damu sio lazima umpige bunduki, risasi. Kumwaga damu ni kushiriki kivitimbi, kimaneno, kimbinu, kihila, ukahakikisha kwamba ndugu yako damu yake imemwaika. Hata in lam na'lam, binadamu wasijue kwamba ulifanya, wewe umemwaga damu. Inna alhukma yaduru ma sababu adaman wa wujudan. Katika vipengele vya kisheria vikubwa, qaida alfiqhiyya, ni kwamba hukumu ya kitu huenda sambamba na sababu yake, kwa kupatikana hukumu aidha kukosekana. Unapokuwa almusabbibu fil qatl huwa alqatilu alhaqiqi, mtu anayesababisha kifo cha mtu yeye ndiyo muuaji namba moja. Wewe ukapigwa risasi na kijana barabarani, toka zake Kamenge Kinama, hakujui, alielekezwa tu, ndio yule kamue, wewe ndio muuaji. La yaqtuluna nafsa allati harama Allahu illa bilhaq wala yaznun, na hazini. Aha. Allah subhanahu wa ta'ala akitoa pazia hapa, hukum ya thaibu zani, ya mtu aliyeoa mzinifu, mnaijua ni kuuawa. Hapa tunajeneza ngapi humu ndani? Ni maiti zinazotembea. Allah subhanahu wa ta'ala tustiri na tupe kutubu kabla almamat. Wala yaznun waman yafalu dhalika yalqa athama, atakayefanya mmoja katika haya aliyoyataja Allah subhanahu wa ta'ala atajikuta akiwa na mzinga, mzigo, container za madhambi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ishrak billahi subhanahu wa ta'ala, qatlu nafs allati harrama Allah illa bilhaq, wa hadha min kaba'ir adh-dhunub. Na hii ni moja katika ya le Mtume sallallahu alayhi wasallam alituambia kwamba ni min kaba'ir adh-dhunub almubiqat, madhambi yenye kumwangamiza mtu katika shimo la Jahannam. Kwa hivyo ukifanya moja katika haya unajikuta kwamba yalqa athama, Swala zako, saumu zako na nini, utajikuta ukiwa na dhambi na mizigo mikubwa. Barakallahu li wa lakum fil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikri al-hakim. Aqul ma sami'tum fastaghfiruhu innahu huwa tawwabur rahim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Wassalatu wassalamu al-atamman al-akmalan ala sayyidil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa ala kulli man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi ila yaumiddin wa ba'd. Hizi aya nimezigawa mara mbili. Allah subhanahu wa ta'ala akitupa umur tutamalizia aya 4-5 zilizobaki. Khutba thania qasira, hii khutba ya pili ambayo ni fupi sana. Uridu an udhakkira nafsi wa iyyakum, nataka kuwakumbusha nafsi yangu na nikuwakumbusheni nyinyi. Nahnu fi ijazatin sayfia, tuko katika mazingira ya livu kubwa tuliokuwa nao mwaka jana. Nadhani mnakumbuka hutuba yangu hapa. Tunarudi sisi masalafi tuna king'ang'anizi, sisi ni ving'ang'anizi, tunang'ang'ania kunako haki. Tunarudi kwenye ijazatu saifia. Naokopa itwal, sitaki kurefuza, hatta la uti almajal almurjifuna fi almadina, ili nisiwape nafasi wanafiq na maadui zetu katika mji, haswa ndani ya msikiti hapa. Ahlul dalala wal fitan, watu wa fitna na dalal, alladhina yakrahuna alhaq wala yarduna lilhaq, watu ambao wanaichukua haki wala hawako chini kuwa wanyenyekevu chini ya haki. Fayakhudhuna kulla ma akhadhan, wanasubiri utereze tu hapo hapo wakamati. Saa saba topu jameni, leo kuna demi final, tukawahi bwana huyu shekha tumalizie hutuba mapema, tufanye mishe zetu ili tuweze kuona demi final. Kwa hivyo tukaswali fasta fasta hapa, shekha atajijua. Hawa ndio wanaitoka alimurjifuna fi Madina, wakati wa mtume walikuwepo. Yahsabuna kulla sayhatin alaihim, wao wanajihisi kwamba kila aya na hadithi ukipanda hapa unawalenga wao, kumbe haujakutanisha sura na wao, hujawaota hata kwenye ndoto na haujui majina yao, labda sura. Mashekhe jameni, nyinyi mnatuona kwenye mimbar, macho 500 yanatizama mtu mmoja. Kwa hivyo kunikariri ni vyepesi. Hivi naweza nikakariri hizi sura zote hapa msikitini? Huyo uwezo capacity Mungu hajanipa. Na ndio maana nawaambia vijana wasoma Madina, Umri Qura, Riyadh, sijui wapi, mko hapa, jueni kwamba nyinyi ni nyota. Watu watawahukumu kwa pase yenu. Nanze na wasoma dini, la takunu murjifuna fil Madina, msije kupinga mashehe kwa viarabu vyenu, kwa vipaji vyenu. Tumieni wikendi zenu, livu yenu msikitini. Hamtaki kuja mimbari hizi kwa sasa. Kesho mkimaliza masomo, bursa imekatika, msije kutusumbua. Tunawahitaji kwa sasa msikitini. Mwelekezi watoto zetu, mabinti zetu, muwapumzishe kina mashehe, mchukueni khutba. Mashehe viongozi, wapeni mimbar. Tuko hapa kwa sababu mashehe walitupa mimbar na sisi, lakini sio mje maisha kianza kuwachenga muja kukimbilia kwenye sanduku za msikiti. Tutawakana na wakumbusheni waburusie. Tuonyeshe msimamo yenu ya dini, tuonyeshe vipaji vyenu, tuonyeshe elimu zenu. Ahl Madina, Abdurrazzaq bin Abdul Muhsin Al-Abbad Al-Badri amewafungia zawadi gani kutuleteeni? Tupeni hizo zawadi. Mna mashehe vigogo, sio mje kuanza kuchumbia chumbia, kuhangaisha hangaisha mabinti za watu huku, kisha mkishapigwa na maisha mnakuja kupigana kwenye mimbar. Tutawakana. Ahlu Oroba, watu wa Ulaya na Marekani na China na Dubai, iyakum wa iyakum wa banatuna wa karamna wa izzatuna wa sharafuna. Watoka Ulaya tunaombeni, tunaomba heshima kwa mabinti zetu, tunaomba heshima kwenye nyumba zetu, tunaomba heshima kwenye utu wetu.
Ittaqullah fima atakum, mwokopeni Allah subhanahu wa ta'ala kwa huo dolari na maero na madirhamu Allah subhanahu wa ta'ala na mayani Allah subhanahu wa ta'ala aliyowaruzuku. La tas'u fil ardi fasadan ya ajli mal musi la tuhriqu alhartha wan nasla alyabisa wal akhdar, msije kuangamiza miti mikavu na miti mibichi, msije kuangamiza kila kilichoko katika jamii yetu kwa kujivunia hizo dolari, euro Allah subhanahu wa ta'ala alizowapa. Muhifadhi kizazi chetu, muhifadhi mabinti zetu, na mjue kwamba azina dainun, zina ni deni. Mtachezea mabinti zetu, wa kwenu watachezea wana wao. Ittaqullah. Narudi sasa, siku hizi kuna mabinti pia wanakuja kuiba waume za watu. Wanawake wameenda Ulaya wakavurugika akili na sheria za magharibi, wakafukuza wanaume manyumba, wakijihisi ndio watapata tu pesa twa kununua maparseli na kujengea kwao na kujiendesha kimaisha. Wazazi, jueni kwamba mwanamke Ulaya hana uwezo wa kujenga nyumba bila bangi, bila kuzini, bila kufanya huququ zauja, bila kuiba pesa za familia. Atakula, atakunywa, atastarehe, atanunua simu nzuri, atatumia. Kuna vitu atafanya standard ya Ulaya. Hana njaa, anakula vizuri, hana uwezo wa kununua parsele Mterere na kujenga au Maramvya. Ukiona binti yako amekutumia, hajasoma, sio doktor, sio professeur, amevunja ndoa yake kwa ajili ya hiyo parsele. Sasa ni hapo udivorce, baada ya miaka miwili mitatu, maisha yanampiga, anaelewa kwamba kumbe mimi kama mwanamke nahitaji mwanamume, lakini hahitaji mwanamume mwenye kujua system za Ulaya. Alishakuwa jike dume, anataka mwanaume wa kuhukumu, anakuja kupora waume za watu humu ndani. Tumekuwa kama taisul mustaar. Kuna wanaume wamekuwa kama beberu za kuajiliwa. Beberu za kuajiliwa mnazijua, sisi ni wanamjini, abakuriye ruguru murabizi. Ushobora gusanga hari isuguru imwe ku mutumba, nyagazi zose zitumbera, murabizi. Yaani unakuta ni bebero moja kwenye kijiji kizima, alafu mbuzi dike au kondoo zote zinatumbera nini? Moja tu. Wanaume msiwe taisul mustaar, msiwe mabebero ya kuajiriwa. Wanawake imefikia na wao wanakuja kupora waume za watu. Muokopeni Allah. Hatujasahau pia kuna vijana wamefika Ulaya wakavuta mabangi, wakasahau kwamba wako kwenye nchi za watu, wakaanza kunyanyasa mabinti zetu. Sio kwamba wote ni wabaya, lakini kama nakuja, pita njia halali, usipite njia za panya. Wao ulipochumbiwa ndoa ya kwanza, kuna wajumbe walikuja, subiri na wewe wajumbe wakujie. Wanaume kweni makini, hii dunia Sheikh, hii dunia inatuchanganya sana. Narudia kwenye wazazi, tuna vijana hawako shuleni, wapeni bizi ya Qur'an, wapeni bizi ya mawaidha, waleteni msikitini. Bila hivyo wanavuta bangi, wakishinda ndaangwa siku mbili anavuta bangi, anavuta failo. Nafasi za watoto wetu ambao bado wako shuleni sio kwenye vikao vya alkasusa na ludo, ni kwenye mazingira ya kidini. Ittaqullah fi auladikum, okopeni Allah katika wazazi wenu, watoto wenu. Innakum mas'ul, mtaulizwa hawa watoto siku ya Kiyama. Adatan kuna taufiki ya Allah, lakini pia kuna upungufu wa malezi unaweza ukapelekea mtoto kwenda hovyo. Jitahidini, Allah aone mmejitahidi kiasi gani, hata la takunu mas'ulina amama Allah, msiwe na majukumu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi pia wengine tunaijaza, tumepata konje, tupate fursa ya kupita misikitini kwenye mashekhe wa sunna, tupate ilmu. Acheni vikao. Baba zangu, kaka zangu, wajomba zangu, la khairan fi majalisi alkasusa, hakuna khairi kwenye vijio vya alkasusa na ludo. Qultu wa saaqulu wa aqul, aba man aba wa farha man farha wa karahni man karhani. Achukia na yenichukia, nipenda na yenipenda, akubala na yekubali, akataya na yekataa. Hakuna kheri kwenye vile vijiwe, kwenye majalis. Watoto wetu wao wanabeba mimba, sisi tukiwa bize kwenye vikao vya ludo na migahawa. Haijakatazwa kukaa na rafiki yako mkanywa kafe, Katizama saa ukarudi nyumbani. Rasulu sallallahu alayhi wasallam kariha alkalam waljulus ba'da salati al-isha. Ni makosa, ni makuruhu kwa mwanamume wa Kiislamu unaswali malaisha, unaenda kwenye genge, kwenye vikao, kwenye upuuzi. Hujui mke wako kaingia saa ngapi, kwako pameingia nani, binti yako kalala saa ngapi, kijana wako yuko wapi, kwako pameingia nani. Kisha kesho kutwa unaenda kuzira, kuhalalisha zina. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala an yaruddana ila alislam raddan jamila, aturudishe kunako Uislamu sahihi, aturudishe vizuri, atujalie kuijua haki na kuifuata, kujua batili na kujiepusha nayo. Alainishe nafsi zetu ziipende haki, ziipende Qur'an, ziipende sunna, ziipende manhaji salafu salih, ziipende dini mustaqim. Tuache ushabiki katika dini, tuache ujinga katika dini, tuache bid'a katika dini yetu. Al-awasim min al-qawasim huwa iltizamu bisunna. Nusra yetu kwenye balaa, majanga haya yote ni kurudi kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma arina haqqan haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ya muthabbit al-qulubi thabbit qulubana ala al-islam. Allahumma ya muqallib al-qulubi qallib qulubana min ma'asiyatika ila ta'atik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.